Naam, barakallahu fik. Haya maneno anasema kanukuu Ibnu Al-Jawzi katika kitabu chake, asema yajuzu laha atikhadhu al-uqranij wa huwa shay'un ya'mal min juludi ala surati dhakar fatastadkhiluhu almar'atu au ma ashbaha dhalika min qithai wa qari'in sighari والصحيح عندي أنه لا يباح لأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما أرشد صاحب الشوهة إنما أرشد صاحب الشهوة إذا عجز عن الزواج إلى الصوم ولو كان هناك معنى غيره لذكره. Haya ndo maneno ambayo kuwa amenukuu, ingawa amefanya khiana huyu kijana. Haya maneno ameyakata yeye, amesoma mpaka hapo kwenye au ma ashbaha dhalika min qithai wa qari'in sighari, hapo ndo alipoishia huyu kijana. Maana maneno hayo asema yeye yajuzu laha ittikhadhu al-uqranij, inaruhusiwa kwa mwanamke kutumia kitu kinachoitwa al-uqranij, wa huwa shay'un, hicho kitu ni hichi, ni kitu ambacho yu'malu min juludi ala surati dhakar, kitu hicho kinatengenezwa kwa ngozi katika umbo la kiungo cha kiume. Ni sawa na alivyosema maneno yake, wala hajakosea sehemu wala hajatofautiana katika maneno. Sheikh Ibn Qayyim amenukuu kutoka kwa watu wengine, au ameona yakisema haya maneno kupitia watu wengine. Baada ya kutengeneza hicho kitu chenye umbo la dhakar, fatastadkhiluhu almar'atu, hicho kiungo ambacho chenye mwonekano wa uume au mwonekano wa ile dhakar, baada ya kukitengeneza hicho tafanyaje? Lengo nini? Kisha kukitumia kwa kujiingiza mwilini. Hicho kitu atatumia katika hali ya kufanya nacho nini? Ile masturbation, atajichua au kufanya vile vitu ambavyo kuwa kujiridhisha kupitia nini? Kupitia mkono, kwa kutumia kile kiungo ambacho amekitengeneza. Kwa hiyo atakiingiza katika mwili wake kwa lengo la kuyakata matamanio yake. Au ma ashbaha dhalika min qithai wa qari'in sighari, au kutumia vinavyofanana na hivyo, yani kutumia vinavyofanana na hivyo vile vitu ambavyo manake vina muonekano ambao katika hali ya uke ulivyo vinaweza kupita na vitakuwa viko laini labda, au vinaweza kumpa raha au kujisikia kidogo kupunguza zile shahwa zake. Na ndo akataja katika hivyo, akasema kama vile tango, Vitango vile au maboga madogo madogo, yani vitu ambavyo kwa vina umbo la yani kuingia kule matango matango yale, kuandaa vizuri tango lake na nini, hivyo ndio wanavyokusudia. Sasa hapa ndo alipoishia mazungumzo yake. Huyu kijana amefanya khiana kwa sababu ameacha maneno ambayo sasa hayo maneno ndo yanarudi kwa nani? Ibn Qayyim al-Jawziyya mwenyewe anasema wasahihu indi, sawa, wasahihu indi, na msimamo au mtazamo wangu sahihi, yani mtazamo sahihi kwake yeye, annahu, ya kwamba la yubahu, kutumia vitu hivi si halali, haihalalishwi. Maana kitu kiambwa kihalalishwi, maana hicho ni haramu, ni dhambi. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, haihalalishwi kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam innama arshada sahiba shahwa, innama arshada sahiba shahwati idha ajaza ani zawaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwelekeza, anasema hili ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelekeza mtu mwenye tamaa kali la kimapenzi, mwenye matamanio makali ya kimapenzi. Alipomwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam afanyeje? Aliyeshindwa katika hilo jambo afanyeje? Na mtu ambaye hawezi kuoa, yani hajapata uwezo wa kuoa, matamanio yake yamemzidi, alifikwa na tamaa kubwa ya kimapenzi, anataka kufanya mapenzi na aruhusiwe kufanya mapenzi, afanye zinaa, uzinifu, na yeye ni kwamba hawezi kuoa. Alimshauri kitu gani? Kama ingekuwa inaruhusika, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa angemruhusu. Anasema alimshauri kitu gani? Ila saumi, alimshauri kutokana na kufunga. Walau kana hunaka maana ghairuhu la dhakarahu. Sasa anasema ikiwa kungekuwa na njia nyingine ya halali, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angeitaja, kwa sababu mtu kaja akamfuata, anataka nini? Anataka njia ya kutumia ili afanyeje, apate wepesi katika hali yake kimatamanio. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe ufanyeje? Lazimiana na funga. Sasa kama kuna sababu nyingine angeitaja. Kwa nini unasingizia uongo maulama ambao kwa wako mbali na uongo huo? Kwa nini ukafanya khiana katika kusoma maelezo haya ya wanachuoni? Ni kwa sababu gani ukafanya khiana hii? Ewe ndugu yangu Muislamu, okoa nafsi yako, jiweke mbali na utumwa wa madhalim, jiweke mbali na shahwa, jiweke mbali na kufuata mkumbo, kwa sababu kutakupelekea kuingia katika moto, na Allah tuepushie na moto, mimi na wewe ndugu yangu. Nakupenda kwa ajili ya Allah, ndio maana nikakufikishia na saa hizi, na kabla hapo nilikuomba unitafute kwa ajili ya kufikisha na saa hizi, lakini ukanambia hoja unazotaka ni kwamba nirejeshe hoja kupitia YouTube, kwa vile wewe umeona kwamba jambo hili umeliongelea YouTube, na mimi basi narejesha hili kwako wewe. Kwangu mimi naifanya ni nasaha tena ambayo nasaha ambayo iko khalis kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe nasaha juu yako, bali na nasaha kwa wale ambao kuwa wameamua kufata hoja kama hizi kwa kufata maneno kama haya. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wenye kufuata kheri na kuacha mambo ya shari. Tuache uongo katika kuwazulia uongo wanachuoni, bali tuache uongo katika mambo yetu, kwa sababu uongo utupelekea katika Uovu. Na katika jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza kutokana na mambo mbalimbali, lakini kuhusiana na kuisibisha imani ya mwanadamu akaulizwa, je, muumini anaweza kuwa muongo? Muumini hawezi kuwa muongo. Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa utaraja na urudi katika njia iliyo ya sawa ili Allah atupende. Wallahu aalam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fiik.